Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kupeana story ambazo zina trend kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Subscribe na turn on notification kwa story nyingi zaidi kutoka hapa. Na moja kati ya story kubwa zaidi ambayo imeweza kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni story nzima ambayo inamuhusu mwenza wa Bwana Majizo. Hapa namzungumzia Lulu. Wengi tunamfahamu Lulu kama Elizabeth Michael kwa jina lake halisi. So ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na story kubwa ambayo inazunguka huko mitandaoni na inamuhusu yeye pamoja na mama yake mzazi. Tunafahamu kwamba Lulu yuko na mama yake mzazi, na kipindi cha nyuma huko mambo yalikuwa ni mazuri kweli kweli, lakini kwenye kipindi hichi hapa imeonekana kidogo kumekuwa na mtafaruku kati ya wawili hawa hapa, yani Lulu pamoja na mama yake, na ule muunganiko wao kuweza kukatika kabisa. Na mwisho wa siku sasa mama mzazi wa Lulu ameweza kujitokeza na kuzungumza yale ambayo yako ndani ya moyo wake kwenda kwa mtoto wake. Unajua siku zote mzazi ni mzazi, wanasema mzazi hakosei, lakini pia mzazi ndiye anayejua uchungu wa mwanae. So mama yake mzazi na Lulu ameweza kuandika ujumbe mzito kabisa kwenda kwa Lulu juu ya hichi ambacho kinaendelea katikati yao wawili hawa hapa, kwa kuwa ni watu ambao hawaelewani kabisa kabisa. Sasa mama mzazi wa Lulu ambaye kupitia kwenye Instagram anatumia jina la Mami Shikana 2, yeye ameweza kuandika ujumbe uliokuwa ukisomeka kwamba maneno yako yamegusa moyo wangu mwanangu, huenda hatujaelewana, lakini kumbuka hakuna upendo mkubwa kama wa mzazi kwa mtoto wake. Najua siku moja tutakutana, sio kwa sababu mimi ni mkamilifu, bali kwa sababu moyo wangu haujawahi kukata tamaa juu yako, na kusubiri si kwa maumivu, bali kwa matumaini na kupenda zaidi ya unavyoweza kuelewa. Mama mzazi wa Lulu aliweza kuandika hivyo ujumbe wake kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kugusa hisia za watu wengi sana huko Instagram kwa hichi ambacho aliweza kukiandika mama mzazi wa Lulu, kitendo ambacho wengi wakashuka kwenye post yake na kushusha comments zao nyingi sana juu ya hichi ambacho aliweza kukiandika, kwa sababu unajua mzazi anapoandika hivi, hili ni jambo kubwa kweli kweli, na nimekuta comments nyingi sana. Mfano wa kwanza huyu hapa aliweza kuandika mama na mwana, you look so good, mnacheka vizuri na wapenda sana. Mwingine akaja hapa na kuguna kuonesha kwamba mbona hajaelewa hivi kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia mwingine naye akaja hapa na kuandika kwamba jamani Lulu, sameheana na mama yako, muongee vizuri, mzazi ni mzazi, hakosei ujue. Haya, mwingine pia amekuja kuandika kwamba hey, Martha Mwaipaja kapata pacha wake. Mwingine naye amekuja kuandika kumekucha Instagram. Mwingine naye amekuja kuandika kwamba wazazi kuna muda wanakosea lakini wanastahili kusamehewa. Na wa mwisho kabisa ameweza kuandika comment yake hapa kwamba yani hata afanye kitu gani cha ajabu aisee, siwezi mnunia mzazi wangu. Mzazi ni Mungu wa pili, maandiko yameniambia na nimelithibitisha hivyo. Mungu anione, Lulu afunguke moyo, aongee na mama yake. So ndio baadhi ya comments pia ambazo watu waliweza kuzishusha juu ya posti ambayo inamhusisha mama mzazi wa Lulu pamoja na Lulu mwenyewe kwa kuto kuweza kuwa na mawasiliano mazuri. Wewe kwa upande wako na maoni gani? Shusha comment yako, lakini pia subscribe na kuturn on notification kwa story mbalimbali kutoka hapa.